Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Nife hapa sasa hivi. Sijawahi kulipwa hela yoyote show ulizoziona zote. Sayona sijui nini, hata siku moja. Mimi ni mvumilivu aina gani? Na natumia gharama zangu mimi mwenyewe. Wewe unataka nini? Sijawahi kulipwa hata siku moja, hata shilingi 100 kwamba H kaja kasapoti na ameperform. Nawasha mimi gari yangu mpaka Mtwara naenda. Sawa, naenda kumsupport yeye, natumia mafuta. Natumia nini?
Nimeisikia. Najua nini? Anachokifanya huyu ni kudanganya umma kwamba yeye amefanya kazi na Harmonize, kwamba hajalipwa. Sasa endapo angeonyesha mikataba ile ambayo aliingiana na Harmonize, kama kweli anadai, inaonyesha ni kitu ya kisheria. Utaenda kwenye vyombo vya kisheria itajulikana na mikataba kwamba waliingiana. Na wanamuziki wengi wanafanya kazi bila kuwa na mikataba. Mwisho wa siku inaweza kuwa kama hii hapa. Kisheria Tanzania nasema kama umemwajiri mtu uwe na mkataba. Uwe na mkataba. Bwana, inakuja kwako, umeniajiri hapa, nafanya show moja mbili tatu, tuingiane mkataba. Mimi nitafanya show moja ya Arusha kwa mfano, na kwenda Arusha kufanya show. Kuna show tatu. Mkataba wangu wa kufanya show Arusha ni 1 2 3. Hela yangu ni kiasi fulani, kama ni milioni 1 ni milioni 1, lakini aonyeshe mkataba alioandikiana na Harmonize. Huo ndio utakuwa ushahidi mkubwa.
Hana mkataba wowote ule.
Basi hiyo ni propaganda tu. Hawezi, hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini watu wengi wameweza kumuunga mkono H Baba kwenye mtandao kwamba yuko sahihi.
Watu ambao hawaelewi hizi taratibu zinaenda wapi. Ni Watanzania wengi hawaelewi mambo ya biashara inakuwaje. Mradi akikuona na mtu anajua kabisa wewe umeajiriwa. Wao wanavyoelewa kwamba wakikuona kama kwa mfano mimi na wewe tunaweza tukawa pamoja, tunashughulika pamoja, wakajua mimi si ndo tajiri, anajua kabisa mimi nimekuajiri, kumbe hajui kwamba wewe upo tu bila mkataba wote. Ndio wengi wa Tanzania wengi wanajua hilo. Ndio maana wengi wanaomuunga mkono ni watu ambao hawajui haya mambo yanavyokwenda kisheria.
Wanaomuunga mkono H Baba.
Wanaomuunga H Baba hawajui. H Baba kama alikuwa anasema ukweli angeonyesha mkataba wa ile kazi ambao wamekubaliana na Harmonize. Hapo ndipo tutajua kwamba Harmonize kweli kafanya makosa, hajamlipa 1 2 3.
Lakini jamaa analalamika wakati huo jamaa yuko Mwanza kwao kwenye Sato huko.
Hiyo
Hayuko Bongo yule H Baba ujue analalamika lakini yuko Mwanza.
ili aje aonyeshe mikataba ambayo waliingiana na Harmonize. Hapo ndio watu watajua kwamba kweli huyu jamaa hakumfanyia vizuri. Hapo ndio mambo ya kisheria yanakwenda. Lakini kama hana mkataba wote, hizo ni hadithi tu.
Yule jamaa kama anapiga kelele hivi.
Kelele tu, hazina mpango wote. Ni kumharibia mtu jina.
Harmonize hajasema chochote hadi dakika hii.
Ndio maana anakaa kimya, anajua kinachoendelea. Kwa mfano mwanamuziki alikuwa amesha drop kimuziki. Mtanzania mwenzake anaona ngoja nimnyanyue, nimsaidie kidogo kidogo naye apate vichenji chenji. Mwisho wa siku ndo anakuja kugeuka kama H Baba anavyo nani. H Baba alikuwa ashapotea kimuziki. Lakini nani amembeba kidogo, sasa hivi anaona kama anadhulumiwa, lakini hana mkataba wote.
H Baba huyo.
H Baba hana mkataba wote.
Kwambia nimepiga show zote si za Sayona na nini.
Anaweza akatengeneza show 200 300, lakini kama huna mkataba ni kazi bure. Utalalamika wapi? Huwezi kulalamika popote kwa sababu huna mkataba wa ajira kwamba mimi Harmonize aliniajiri kwa ajili ya kufanya show 1 2 3. Kama alikuwa anapewa posho, anaweza akafanya show moja akapewa posho, biashara ikaisha. Na huyo Harmonize mwenyewe anavyokwenda kufanya show Mwanza, anakuwa na mkataba alioingiana na watu wale Mwanza. Bwana, mimi nakuja kwako nafanya show kwenye ukumbi huu, nalipa kiasi kadhaa kadhaa kadhaa. Nakuja na mastage show wangu wa 4 wa 5 wa 6. Ndio maana hata Harmonize asipofanya show Mwanza alivyo makubaliano anashtakiwa na analipa. Huyo H Baba hana mkataba na Harmonize.
Kwa H Baba sasa hivi, kwa hiyo hapa yani hakuna kitu chochote ambacho atanufaika nacho.
Hawezi kunufaika na kitu chochote sababu hana mkataba wowote.
Na ushahidi wowote.
Hata nyumba umeenda kupanga nyumba sehemu, si lazima upewe mkataba. Kwa mfano umeenda kupanga nyumba ya mtu, umekaa Mwezi mmoja mbili tatu, ule mtu akakwambia ondoka, si lazima mkataba unao, kabla mkataba hujaisha, si lazima utaonyesha, jamani, huyu jamaa ananifukuza kabla mkataba wangu unaisha. Watakuuliza serikali, ni mkataba na uliingiana naye mkataba? Ndio, nao huu hapa. Ule ndio ushahidi tosha kwamba wewe unahitaji vitu vyako ulipwe. Lakini kama una chochote utaambiwa wewe ulipewa msaada tu. Huyo ni kama msaada alimsaidia Harmonize.
Kwa hiyo H Baba alisaidiwa tu na Harmonize.
Amesaidiwa. Ile kama ni Watanzania kuwa na huruma kumbeba mwenzake aliyopotea. Kama kwa mfano Watanzania wengi wana huruma, na huruma huo ndio unakuja kuwafanya watu mpaka wanapata matatizo. Lakini kiingoa nchi zingine isingekuwapo hiyo, hakuna kumuonea mtu huruma. Aje nimsainishe, nimekuona wewe kijana mzuri, tusaini mkataba. Hata kwenye mipira ilitokea nani huyu wa Simba alichezea Yanga na akaja akasaini Simba, ikaonekana kuna mkataba aliingia na Yanga huko hujaishi, kesi kaenda mahakamani, mwisho wa siku akashinda na akapewa hela yake. Na wanamuziki nao hivyo hivyo, lakini sisi wanamuziki wa Tanzania huruma yao ndio inawafanya mambo yanakuwa kama haya.
Neno moja kwa H Baba, anakosea wapi, anakwama wapi?
Angelifanya maamuzi akakaa meza moja na Harmonize, kwa vile hana mkataba na yule Harmonize, angekaa naye meza moja akamwambia, ndugu yangu, Tanzania mwenzangu, mwanamuziki mwenzangu, tumefanya kazi wote pamoja, sasa hivi nakuomba angalau sina mkataba na wewe, angalau 1 2 3 na mimi nifaidike na hiki kitu kidogo kinachotendeka, kwa vile sina mkataba, sina haki ya kukudai kama nakudai, ila huruma yako kama ulivyonisaidia toka awali uendelee nao huo huo. Lakini kuna watu wanampotosha kwamba kadai nini? Madai kwa kwamba wewe umefanyishwa kazi na Harmonize. Ile kitu hakipo. Kama una mkataba, yani nothing. Haiwezekani mtu akulipe kitu kama hujaingia nayo makubaliano. Na makubaliano yawe kwenye karatasi na kuna watu wanasaini. Kuna watu wanampotosha H Baba. Hiyo kitu inajulikana, ni kuna watu wanampotosha kumharibia mwenzake jina.
Mzee wangu tunashukuru sana.
Asante sana.
Jina nani mzee wangu?
Dickson.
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 Asante sana.
Asante.
Hii inaitwa PTV Tanzania. Ukiwa na smartphone baadaye kwenye YouTube ukiandika PTV Tanzania unaipata.
Okay.
Asante.
Nashukuru sana.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.